Wanawake wa Jesus Only ni wanawake walioamini kuwa Yesu peke yake ndiye Mungu wa kweli. Wapo wanawake wengi duniani, lakini hawa ni wanawake wa Jesus Only. Fungua semi. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi, waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Funga semi. Wanawake hawa waliokuwa wamepokea uponyaji na msaada wa kipekee kutoka kwa Yesu, walimheshimu kwa kuchangia kwa uaminifu ili kumtegemeza Yesu na wanafunzi wake. Huduma na kujitoa kwao bado vinaendelea kuwa mfano wa kila mwanamke anayemwamini Yesu peke yake ni ndiye Mungu. Mwanamke wa Jesus Only aitwaye Mariamu aliyechukua mimba ya Roho Mtakatifu. Mama wa Jesus Only ndiye kanisa. Mwanamke ni kanisa la Yesu. Kwa nini ninyi wanawake wa Jesus Only hamtaki kunisaidia? Kiulizo. Mnapenda kusaidiwa na watu wachanga kiroho? Mshangao. Katika Ufunuo ni wanawake wa Jesus Only ndio waliomuona wa kwanza na kupeleka uinjilisti kwa mitume kuwa Yesu amefufuka. Amen.
Amina.
Wanawake wa Jesus Only
Amina.
waliomwamini Yesu pekee.
Amina.
Yesu aliponya wanawake wengi sana.
Amina.
Wengi hawakufuatana nao.
Amina.
Waume zao waliwazuia.
Amina.
Familia yao iliwazuia.
Amina.
Lakini tunaona wanawake wa Jesus Only.
Amina.
Wao walikana.
Amina.
Na mali zao.
Amina.
Na vitu vyao.
Amina.
Huwa promote kazi za Yesu zisonge mbele.
Amina.
Hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kupromote kitu ni mwanamke.
Amina. Amina.
Huyu mwanamke ndipo aliyekuwa na siri ya mimba yake.
Amina. Amina.
Yusufu hakujua kitu.
Amina.
Ndio maana alitaka kumtelekeza.
Amina.
Siri ya mimba ya Mariamu ni yeye mwenyewe peke yake.
Amina. Amina.
Kristo anafufuka.
Amina.
Akaonekana kwa wanaume.
Amina.
Wa kwanza kumwona ni wanawake.
Amina.
Ninashangaa wamama nilio nao.
Amina.
Wanashindwa kusikia Yesu niliye naye.
Amina.
Leo mnafanyika kuwa madaraja.
Amina.
Bridge.
Amina.
Juzi nilikuwa miaka ya nyuma nilikuwa namwambia mama mke wangu.
Amina.
Kanisa letu halitakuwa bridge.
Amina.
Daraja pa kupitia watu.
Amina.
Tu wakafanye mambo yao.
Amina.
Hapana.
Amina.
Kipindi.
Amina.
Huu maktaba Yesu alionipa.
Amina.
Umuinue ninyi wakina mama na mabinti.
Amina.
Kulikuwa na wakina Daniel Katunga hapa.
Amina.
Watu wanatoa magari kwa sirisiri.
Amina.
Leo ni walevi.
Amina.
Unajua mimi muda mwingine hawanijali mimi watu.
Amina. Amina.
Wanajali Wanafunzi wangu.
Amina.
Lakini mimi nabaki hivi na Yesu wangu.
Amina baba.
Sasa wanapokuama kule,
Amina.
wanapougua kule,
Amina.
matatizo yanaposhindikana,
Amina.
unaona tena wanaanza kurudi nyuma nyuma.
Amina.
Mfano,
Amina.
Daudi Monge
Amina.
nilimtuma Mwanza,
Amina.
akapindua kanisa la Mwanza.
Amina.
Mwanza nilimtuma Mwanza, akapindua kanisa la Mwanza.
Amina. Amina.
Lakini mimi nikabaki tu natoa
Amina.
ya watoto, ya wanafunzi.
Amina. Amina.
Kwa nini wana tabia hivi?
Amina.
Kama mtu amekuwa, si ati tu kwa mwenye mzee.
Amina. Naam.
Mimi naanza kujisikia, unaonaje mzee wangu?
Amina.
Mzee, na mimi naanza, unajua kuna kipindi wakati wa Mkapa
Amina.
watu walimpenda sana Jakaya.
Ni kweli baba.
Sasa watu wakampenda Jakaya kwamba Jakaya atawala.
Amina.
Mwalimu alimuita Jakaya, wewe ukiingia mdogo,
Amina.
wewe tumwachie Mkapa.
Amina.
Jakaya akatii sauti ya mzee,
Oh yes.
akasema kipindi chako kitatimia.
Amina.
Sasa Mkapa alipomaliza akamwambia Jakaya, ingia kazini hapo.
Amina.
Sasa unaona vile Jakaya anaendesha siasa ya Kiafrika.
Ni kweli baba.
Jakaya anasaidia Afrika nzima.
Amina.
Ni kile kitu kilichopanda mwalimu ndani yake.
Amina.
Hakuna sehemu wanakomkataa Jakaya. Ukienda Nigeria, ukienda South Africa ni Jakaya.
Ni kweli kabisa baba.
Ukienda Marekani ni Jakaya.
Ni kweli kabisa baba.
Misaada mingi sana inakuja kutoka nje na nchi mbalimbali, anakuja kwa jina la Jakaya.
Amina.
Lakini alikuwa ni fisadi, singekuwa nafikia hata kwake tu anakuja.
Amina.
Kwa sababu alifundishwa na mwalimu.
Amina.
Ndio maana wewe unaona hakutaka kuitwa dokta, hakutaka kuitwa nini, yeye alisema mimi ni mwalimu.
Amina.
Nitatreni vijana wangu juu ya kuja kuleta mabadiliko Afrika.
Amina.
Na ndio maana na mimi unaniona sina makuu.
Amina.
Na mimi nikasema mimi maktaba.
Amina.
Lazima nitreni vijana, mabinti na wamama, tuje tutengeneze Afrika.
Ni kweli kabisa baba.
Afrika na nyumba.
Amina.
Afrika inahangaika.
Amina.
Afrika inaoma.
Amina.
Inaoma ya njaa.
Amina.
Inaoma ya siasa.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, wana wa Jesus All, piga makofi mazito kwa baba mzee wa Yesu. Makofi yako sijayasikia, piga makofi mazito.
Nikiona wamama tulioanza nao, hata Mbeya, hata Dar es Salaam, hata Dodoma, lakini ndio wachanga.
Amina. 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 Amina.
Ndio wachanga.
Amina.
Hawa wamama, mtu anaweza akaja mnamuombelea, na hawa wamama wanasaidia, tunamuombelea huyo mtu pepo.
Amina. Amina.
Utaona siku chache yule mtu anaanza kuwaombelea tena.
Amina. Amina.
Unashangaa.
Amina.
Wamama kwa nini hawakomai?
Amina.
Hata kiuchawi watu wanakomaa.
Amina.
Hata kiuganga watu wanakomaa.
Amina.
Kwa nini wamama wangu hawakomae?
Amina.
Kwa nini hawakomae?
Amina.
Wakina Alfonso hawakomae, ni watoto wachanga tu.
Amina.
Wakina Mlimuka wakomae, ni wachanga tu.
Amina.
Oh, uchanga wa kunyonya nyonya maziwa ya Mama, mtaacha lini?
Amina.